Habari. Sasa leo naomba tuzungumze kwa kina sana kuhusu hali ya ukavu ukeni inawezaje kukuzuia usishike ujauzito. Kulingana na tafiti mbalimbali, inaonekana kuwa watu wengi wanapojaribu kutafuta mtoto au kutafuta ujauzito na bila kufanikiwa, mara nyingi mawazo yao huwa yanaenda kwenye matatizo makubwa kama matatizo ya mvurugiko wa homoni au tunaita hormone imbalance, au wakati mwingine wanaenda kwenye matatizo kama ya mirija ya uzazi, aidha mirija ya uzazi imeziba au ina maambukizi, au wakati mwingine wanaenda kwenye matatizo kama ya uvimbe. Lakini kuna jambo dogo sana ambalo huenda likawa linasababisha hilo tatizo, ila watu wengi wakawa hawalipi uzito. Na hili ni jambo la hali ya ukavu ukeni au ukavu wa uke. Ingawa wengi huwa wanaliona kama ni tatizo la kawaida sana na kulitambua kama tatizo la kimaumbile tu ambalo linaweza likaisha muda wowote, na ndio maana wengi huwa hawaoni effect zake upande wa mahusiano au upande wa ndoa. Lakini ni ukweli kwamba, au ni ukweli usiopingika kwamba hali ya namna hii inaweza ikazuia kabisa kabisa usifanikishe kushika ujauzito, na hali hii ndio inayozuia kwa asilimia kubwa kusafiri kwa zile manii kuelekea kwenye yai lilipo ili iweze kutungishwa. Na katika hili darasa la leo tutaweza kuangalia kwa kina sasa ni jinsi gani hii hali ya ukavu wa uke au ukavu ukeni inavyoweza kuathiri uwezo wako wa kushika mimba, na ni njia gani za kitabibu ambazo ukizizingatia au ukizifuata zinaweza zikakusaidia kwa asilimia kubwa kuondokana na hili tatizo. Kwa hiyo tunapozungumzia ukavu wa uke, mara nyingi huwa tunamaanisha ni hali tu ambapo ule uke unakosa ile hali ya unyevunyevu wa kutosha, na ikikosa ile hali ya unyevunyevu wa kutosha, hasa kile kipindi cha ovulation au cha kupevuka kwa yai, ndiyo inatambulika kama tatizo la ukavu wa uke au tatizo la ukavu ukeni. Na mara nyingi hali hii huwa inaathiri mazingira ya uke na kuufanya uke usiwe rafiki sasa kwa ajili ya mbegu au manii za wanaume. Lakini inawezaje au hali hii inawezaje kuzuia usipate mimba na ikakuzuia wewe labda kufanikisha hitaji lako la kuitwa mama? Mara nyingi hali ya namna hii huwa inazuia uwezekano wa zile mbegu za kiume au manii kuweza kusafiri vizuri mpaka kulifikia yai na kulirutubisha. Kwa hiyo kama kuna ukavu ukeni, maana yake hizi mbegu za mwanaume zitashindwa kusafiri. Zikishindwa kusafiri, maana yake hakuna uwezekano wa wewe kuconceive. Lakini hali hii ya ukavu ukeni inaweza ikazuia kushika mimba kwa namna kwamba inachochea kuua kwa zile manii au kufa kwa zile manii kwa haraka zaidi kutokana na ukosefu wa ule ute rafiki ambao ndio unasaidia kusafirishwa kwa hizi manii. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa zile mbegu au zile manii zinaweza zikafa kwa sababu zinapita katika mazingira ambayo sio conducive. Lakini pia inaweza ikaleta hatari ya kushindwa kushika ujauzito kutokana na kuchochea kiashiria cha mvurugiko wa homoni au matatizo ya homoni, ikiwa ni ishara ya upungufu wa ile homoni ya estrogen. Nadhani tulishaiangalia homoni ya estrogen ina mchango gani. Tulisema moja ya mchango wake mkubwa ni kuzalisha ule uteute wa uzazi ambao ndio unakuwa rafiki na kuwezesha uwezekano wa mwanamke kushika ujauzito. Sasa kama kutakuwa kuna hali ya ukavu ukeni, maana yake hii homoni ipo chini kabisa kabisa ya kiwango. Ndio maana sasa hata zile manii zitashindwa kuweza kusurvive na kwenda kulirutubisha yai. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo hali ya ukavu ukeni inaweza ikakuathiri usiweze kushika ujauzito. Kushindwa kusafirisha zile manii, lakini pia kufa kwa haraka kwa zile manii, lakini pia ni kiashiria cha uwepo wa mvurugiko wa homoni, hasa kiwango cha chini cha hii homoni ya estrogen. Lakini ni sababu gani zinaweza zikapelekea mwanamke au mtu akawa na hili tatizo la ukavu ukeni? Moja ya sababu kubwa ambayo imekuwa inawakabili wanawake wengi ni matatizo ya homoni au mabadiliko ya homoni.
Hasa hii homoni ya estrogen tumeshaona kazi zake, ikiwa ni pamoja na kuzalisha ule uteute ambao ndio unatoa mazingira rafiki sana kwa ajili ya mwanamke kuweza kushika ujauzito au kwa ajili ya kuweka mazingira rafiki ili manii ziweze kwenda kurutubisha yai. Lakini sababu nyingine ni msongo wa mawazo. Unapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo unaenda kuathiri zile gland, ikiwemo pituitary gland na gland zingine ambazo zinahusika na masuala ya uzalishaji wa hizi homoni. Lakini pia matumizi ya dawa za kuzuia mimba, mfano hizi P2 na dawa zingine zinazofanana na hizo. Hizi pia zinachangia kwa kiwango kikubwa watu wengi au wanawake wengi kupata hili tatizo la ukavu ukeni. Lakini pia maambukizi ya uke. Tunapozungumzia maambukizi ya uke tunazungumzia matatizo kama ya UTI sugu, matatizo kama ya fungus, matatizo kama ya pelvic inflammatory diseases, yani PID, matatizo ya kutokwa uchafu ukeni, lakini pia na matatizo mengine yanayo shabihiana na hayo. Na hayo pia yanasababisha uweze kupata hili tatizo la ukavu ukeni. Lakini pia sababu tu za kisaikolojia kama sonona na yenyewe pia huwa inachangia kwa kiwango fulani mwanamke kuwa na hili tatizo la ukavu ukeni, mwisho wa siku anashindwa kufanikiwa kupata ujauzito. Lakini zipo njia mbalimbali ambazo huwa tunashauri, ukizizingatia kwa utaratibu unaoshauriwa, basi zitakusaidia kuweza kuondoa hii hali na kufanikisha hitaji lako la kushika ujauzito. Miongoni mwa njia ambayo huwa tunashauri kwa kiwango kikubwa, hakikisha unapata matibabu ya kurekebisha homoni zako kama imeonekana una mabadiliko ya homoni, hasa homoni ya estrogen kuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo hebu nenda upate ushauri wa kitaalamu zaidi, ikiwezekana na suluhisho sahihi ambalo litaenda kukusaidia kuweka homoni zako sawa. Sio tu umeze madawa mbalimbali kama madawa sijui ya vidonge vya majira, pata suluhisho asili ambalo litaenda kusaidia homoni zako zikae sawa, kwa sababu homoni ni protini. Sasa unapozitibu, ingiza kitu chenye nature ya namna hiyo. Lakini pia hebu jaribu kutumia vile virutubisho asili kabisa, mfano virutubisho vya omega 3, mfano vitamini E, lakini pia na mafuta yale ya mbegu. Achana mafuta haya ya kisasa, mafuta yale yanayozalishwa kwa mbegu, mfano mafuta ya alizeti, tunashauri sana watu kwa hiyo wanatumia, kwa sababu haya pia yanasaidia kwenda kuongeza protini na kuweka sawa kile kiwango chako cha homoni na kuondoa hili tatizo la ukavu ukeni, tayari sasa kwa kufanikisha hitaji lako la kwenda kuconceive. Lakini kama unaweza ukatumia vyakula lishe au lishe bora, mfano vile vyakula kama zile mbegu za maboga tunazishauri sana uzitumie. Ukipata karanga hizi tunashauri sana tumia, na vitu vinavyoambatana na hivyo. Hivi pia vina mchango mkubwa sana katika kusaidia kuondoa hili tatizo la ukavu ukeni na kurudisha uke katika hali yake ya kawaida tayari kwa kuconceive. Lakini pia unaweza ukapata ushauri wa kitaalamu zaidi upande wa kisaikolojia na mazoezi ya kutuliza akili kwa wewe ambaye umepata hili tatizo la ukavu ukeni kutokana na msongo wa mawazo. Pengine una changamoto za kijamii, una changamoto za kimahusiano, una changamoto za kindoa, una changamoto za kifamilia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa kwanza upate ushauri wa kisaikolojia, lakini pia upewe na yale mazoezi ambayo yanaweza yakatuliza akili yako, ndipo utakuwa umeshausaidia uke wako kutengeneza tena ule ute ute ambao unaongeza hali ya unyevunyevu tayari kwa ajili ya kufanikisha hitaji lako la kushika ujauzito. Sasa ushauri wangu ni nini kwako? Hali ya ukavu ukeni sio mwisho wa safari yako ya wewe kupata mtoto. Lazima uelewe hilo kwamba kuwa na tatizo la ukavu ukeni sio kwamba ndio hitimisho huwezi kupata mtoto. Hii ni dalili tu ambayo inayokutaka wewe uweze kuwa msikivu kutafuta huduma ya matibabu kwa haraka. Sasa unapohisi hali ya namna hii inaathiri maisha yako, hasa maisha upande wa uzazi, nikimaanisha afya yako ya uzazi. Kwa utakapoona hali hii inaendelea kukuathiri upande wa afya yako ya uzazi, yani unashindwa kupata ujauzito kwa sababu haupati uute ambao unaenda kusaidia kusafirisha hizi manii, basi unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwa ajili ya kukupatia ushauri wa kitaalamu zaidi, lakini pia kwa ajili ya kukusaidia tiba Salama ambayo itakuwa haina madhara kwa mwili wako na kwa afya yako ya uzazi kwa ujumla. Haya ndiyo ambayo nilitaka tuzungumze kwa ufupi uweze kufahamu ni namna gani hili tatizo linaweza likakuathiri kupata ujauzito. Na huduma hizi huwa tunazitoa kwa kila siku. Unaweza ukapata ushauri kuhusiana na afya yako ya uzazi, unaweza ukapata tiba sahihi kuhusiana na tatizo hili la ukavu ukeni, lakini pia ukapata ufuatiliaji mzuri kuhusiana na ute na masuala ya homoni tukakushauri, lakini pia tukakushauri pia elimu sahihi namna gani unaweza ukapanga uwezekano wa kuconceive au wa kushika ujauzito. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.